Filamu yetu inaanzia hapa. Mama mmoja mwenye umri zaidi ya miaka 55 leo hii anaonekana akipata burudani na kijana mdogo takribani mwenye umri wa miaka 26 25. Hebu tuangalie kwa nini mama huyu ameamua kufanya mapenzi na huyu kijana. Mama huyu bwana alikuwa anaishi na ndoa yake, na katika ndoa yake amefanikiwa kupata watoto wawili tu ambao wote ni wa kike. Lakini leo hii ameamua kumtafuta kijana, kwani inasadikika kuna baadhi ya vitu alikuwa anavikosa kwenye ndoa yake. Basi ameamua aende kumtafuta kijana ili aweze kukamilisha kile alichokuwa anakimisi enzi za ndoa yake. Na kijana huyu analipwa na huyu mama ili kuweza kutimiliza haja ya mama huyu. Basi leo mama akamkaribisha kijana nyumbani na mazungumzo yao yakuwa kustahili kama hii hapa. Mama akaanza kumwambia kijana, unajisikia vibaya kudate na mtu aliyekuzidi umri kama mimi? Kijana akiwa bado yuko kimya, mama akamuuliza tena, unajisikia vibaya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima kama mimi? Kijana akamwambia hapana. Basi bi mkubwa akaendelea kuzungumza na kijana, mimi nimekupenda wewe kijana, ninahitaji niwe na mahusiano ya kimapenzi na wewe. Wakati huo huo kijana anajiuliza, inakuwaje mtu mzima kama huyu anaongea na mimi kwa staili hii? Basi dogo moja kwa moja akamuuliza mama, vipi kuhusiana na ndoa yako? Vipi kuhusiana na familia yako? Kwa sababu kijana alitaka kujua hayo, yawezekana huyu bibi ana mume, nisije nikatolewa roho. Basi bibi akaanza kumjibu kijana, mimi nina watoto wawili, lakini mimi nilikuwa ninaishi na mume wangu, lakini kwa sasa mume wangu ni marehemu, na maana niko mimi na watoto wangu, na watoto wangu wenyewe siishi nao hapa, wanaishi mbali. Basi baada ya mazungumzo mafupi kupita, basi bibi akaenda bafuni kujiandaa. Bibi alipokuwa akijiandaa alikuwa anajiangalia mara mbili mbili kwamba mimi ni beautiful bwana, inakuwaje nimekosa vitu vizuri na uzuri niliokuwa nao. Basi bibi akiwa anajiandaa bafuni na kijana alikuwa tayari ashajiandaa pale pale chumbani. Basi bi mkubwa alipofika wakafanya mazungumzo kidogo. Bi mkubwa akamuuliza kijana, mimi nimekuelekeza profile yangu kwa ufupi tu, vipi kuhusiana na wewe? Basi dogo akamwambia bi mkubwa, mimi niko single. Baada ya hapo kilichoendelea, kama uko jirani na mtoto punguza sauti kidogo. Lakini pia bibi akamwambia kijana, mimi nimekutafuta wewe kwa sababu kwenye ndoa yangu kuna vitu nilivikosa, kuna vitu mume wangu alikuwa hanipatii kwenye ndoa yangu. Ndiyo maana leo hii imefika hatua nimeamua nikutafute wewe, angalau nipate mapenzi yale ambayo nilikuwa ninayakosa kipindi cha ujana wangu, yale ambayo niliyakosa kipindi cha ndoa yangu, basi leo hii nimeona nianze kuyatafuta. Hapa kuna kitu cha kujifunza. Kumbe hawa wanawake ambao wana umri mkubwa, kwa lugha ya Kitanzania tumezoea kuwaita mashangazi. Leo hii bwana, tunagundua sio kwamba hawa mashangazi wanatafuta vijana kwa sababu ya pesa walizokuwa nazo, no. Sio kwamba wanatafuta vijana kwa sababu wanapenda tu kuchepuka kwa waume zao, no. Lakini kumbe inawezekana kuna vitu walivikosa kwenye ndoa zao, kuna vitu wanavikosa kwenye ndoa zao, hasa kwenye eneo la kushare kama familia. Familia bwana inabidi iishi kwa upendo. Sasa ona leo bibi mkubwa kama huyu anamwambia kijana, mimi kuna vitu nimevikosa kwenye ndoa yangu. Leo hii naona wewe kijana inawezekana ukanisaidia.
Sasa swali la kujiuliza, vipi huyo kijana naye asipompatia vile vitu ambavyo alivikosa kwenye ndoa yake, ataendelea na huyo kijana au atamtafuta kijana mwingine? Basi ilipokuwa siku nyingine tena, kijana akarudi nyumbani kwa bi mkubwa, na leo hii bi mkubwa akamwambia kijana, vitu nilivyokuwa navikosa vingine ni pamoja na kudance, pamoja na kufanyiwa massage. Basi leo dogo alichokifanya akaweka mziki wakacheza kidogo, lakini pia akamfanyia massage kidogo. Hivyo ndio vitu ambavyo bi mkubwa alikuwa anavikosa kutoka kwa mume wake halali kabisa wa ndoa. Leo hii ameona aje vitafute kwa kijana wa miaka 25, 26. Basi dogo naye tayari ashazoea, anapoona nyumbani kwa bi mkubwa tayari pashakuwa pa kwake. Kwa dogo lazima afike mara kwa mara angalau kumlizisha au kumliwaza bi mkubwa. Na akifika sio kwamba anapiga story tu, hapana. Hapo bwana linalika tunda linalosadikika lililiwa na Adamu pamoja na Eva. Sasa hapo jamaa, au kwa lugha nyepesi, ni lazima wafanye mapenzi kila wanapokutana. Na ilipofika siku nyingine tena, kijana akawa ameenda kwa bi mkubwa kuweza kula uloda au kuburudika. Lakini pale pale ghafla kuna ujumbe kwa umeingia kwenye simu ya yule mama. Basi dogo akahisi mama kuna kitu ambacho anamficha. Pale pale akawa amemind sana. Lakini bi mkubwa akamwambia hapana, hili ni jambo la kifamilia na mwanzoni nishakuelekeza kidogo kwamba mimi na vijana wawili. Lakini dogo akawa amemind sana, akawa amepishana na bi mkubwa. Sasa pale pale bi mkubwa akaanza kuwaza tena, nilikuwa nimempata kijana ambaye ananiliwaza, nilikuwa nimempata kijana ambaye ananisaidia, ananipatia kile kitu ambacho nilikuwa nimeikosa kwenye ndoa. Leo tena namkosa, nampotezaje? Kwa nini? Basi dogo alipogombana na bi mkubwa akawa ameondoka kwa hasira sana. Na bi mkubwa katika uchungu mkubwa hajui nini cha kufanya, maskini ya Mungu. Angalia bi mkubwa kama huyu anateseka na mapenzi ya kijana wa miaka 25. Angalia anavyotia huruma. Basi yule mama alichokifanya, ikabidi amtafute kijana ili aweze kutengeneza mapenzi yake, jamani, aweze kutengeneza penzi lake. Basi kweli kijana akaitikia wito wa bi mkubwa, wakakutana kwenye sehemu moja ambayo walikuwa wanapenda kunywea kahawa. Basi siku hiyo mazungumzo yao, bi mkubwa akamuelewesha zaidi kijana, na kwa bahati nzuri kijana akawa amemuelewa. Basi hakupita muda mrefu akaongozana mpaka nyumbani tena, kwa sababu tayari kile kitu ambacho dogo alikuwa analalamika kama hakielewi, bi mkubwa ameweza kumuelewesha. Basi nini kinafuata? Walipofika nyumbani, mchezo ukaendelea, ni ule ule mchezo wa mkubwa kwa mkubwa, mchezo wa baba na mama, mapenzi moto moto. Kijana anamuonesha bibi, ulikuwa unakosa hiki, basi ngoja nikupatie. Basi bibi analizika na mapenzi anayopewa na huyu kijana, kwani anahisi kabisa kijana anatosha. Yawezekana huyu kijana angemuoa na sio yule mume wake aliyekuwa amefariki. Lakini sio bibi tu kwamba anaenjoy, na kijana naye pia anaenjoy mapenzi ya bibi. E bwana, kwa kifupi nikwambie tu, kaa hapo ulipo, na hii ni Benal Cinema. Hakikisha una subscribe ili uweze kupata video za moto moto zaidi na zaidi, uwe wa kwanza. Usisahau kulike, comment pamoja na kushare.